Asante sana, ladies and gentlemen, mahali popote mulipo, nawakaribisha katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo. Na katika kanda hii nitatumia Kiswahili ili kueleza yale ambayo nimekuandalia siku ya leo, lakini mtanikubalia niingie kwa Kiingereza kidogo. Politics is very interesting in this Republic of Kenya. Politics in Kenya is dynamic, it keeps on changing time to time. Ndio maana mimi nasema nafurahishwa na siasa ambayo iko katika taifa letu la Kenya. Sasa breaking news ambayo tumepata sasa hivi ni kwamba, maana umekuwa ukisikia kuna mswada utapelekwa ama kufikishwa katika bunge la kitaifa ili kumung'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua kwa kukiuka sheria ama katiba ambayo iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, kulingana na baadhi ya wabunge ambao wanasema ifikapo Disemba huenda Rigathi Gachagua atakuwa raia wa kawaida na hatakuwa kiongozi ama naibu rais katika taifa letu la Kenya. Sasa na maji yakimwagika hayazoleki. Mkiendelea kupanga hili, hili lingine linaendelea kupangwa. Inasemekana kwamba kuna mikakati ambayo inaendelea sasa hivi. Ikiwa mswada wa kumung'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua utafikishwa katika bunge la kitaifa, pia tarajia mswada wa kumung'atua mamlakani Rais William Ruto kufikishwa katika bunge la Seneti. Nani huyu ameyazungumza haya na ni kwa nini mswada wa Rais William Ruto utafikishwa Seneti na mswada mwingine ufikishwe katika bunge la kitaifa ili kumung'atua naibu rais? Nitaenda kukuelezea kwa nini na ni nani atafanya hayo yote, na je, miswada hii miwili itafaulu ikiendelea kwa wakati mmoja? Ikiwa unatazama na kuomba tu na kupembeleza, if you are not subscribed to our YouTube channel, Omokenya TV, I'm requesting you, I'm not commanding you, I'm begging you to subscribe. There is a subscribe button that is down here. Press on it or hit on it to be subscribed. And once you are done, remember to turn on the notification bell. The moment I upload any video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically on your phone that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Back to today's analysis, and remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Makueni Senator Dan Maanzo ametishia kufikisha mswada wa kumung'atua mamlakani Rais Ruto katika bunge la Seneti ikiwa mswada wa kumung'atua mamlakani naibu wake Rigathi Gachagua utafikishwa katika bunge la kitaifa. Dan Maanzo anasema ya kwamba anybody should be impeached, and if there is an impeachment motion of the deputy president, then we will also have impeachment motion of the president of the Republic of Kenya, because they are on one ticket. He continued by saying, we are going to run two impeachment motion concurrently, one to be done at the National Assembly and at the same time one is done at the Senate. Sasa amesema Rigathi Gachagua hajakosea vile Ruto amekuwa akikosea. Kulingana na Dan Maanzo ambaye ni seneta, anasema kwamba Ruto ndiye amekiuka sheria na katiba ya Kenya kuliko naibu wake. Anasema kwamba Rigathi Gachagua hajakosea kufikia sasa. Kwa sababu gani anayasema haya? Na kwa kusema ukweli, Hii ni kufaulu kwa Rigathi Gachagua, na hii ikiwa itaendelea kuzungumzwa, wale ambao wanasema mswada wa kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua, midomo yao inaenda kunyamazishwa kwa sababu hawataendelea ikiwa jambo hili litaendelea, kwa sababu wamepata kwamba wakitaka kumng'atua mamlakani naibu rais, bosi wake ambaye ni Rais William Ruto, mswada utafikishwa katika seneti ili kuondolewa. Lakini na mimi ikiangalia kwa mtazamo wangu kwa undani, kuna siku ama kuna wakati mahakama ilisema kwamba SHIF that is going to replace NHIF, SHIF yani Social Health Insurance Fund, ambayo inaenda kusimama kwa niaba ya NHIF, mahakama ilisema is unconstitutional. But serikali iko mbioni kuregister ama kuandikisha watu katika huduma ya SHIF. Na kuna wakati mahakama ilisema ya kwamba housing levy is also unconstitutional. But serikali ya Kenya inaendelea kukusanya ushuru kutoka kwa wafanyikazi na wale ambao hawafanyi kazi ili kuendelea na ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Mashtaka ama makosa haya yote yatawekewa Rais Ruto na huenda yatafaulu. Lakini sisi ni kusubiri tuone ikiwa mswada wa kumng'atua mamlakani naibu rais utafikishwa katika bunge la kitaifa, tutarajie mswada mwingine kupelekwa kule seneti. Lakini baada ya haya kuzungumzwa ama kusemekana, huenda wale ambao wako mbioni kuandikisha mswada wa kumng'atua Rigathi Gachagua afisini watasitisha hayo kuendelea. Lakini Kenya ni ya siasa kila wakati. But penye tumefika sasa hivi, tunastahili kuleta maendeleo ili kusongesha taifa letu mbele, ndio Wakenya wakaweze kunufaika kimaendeleo na kiuchumi, na tujenge taifa letu la Kenya, kwa sababu kile ambacho kila Mkenya ambaye aliamka asubuhi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2024 ni kuenda kupiga kura ili kupata maendeleo, wala sio siasa zile ambazo tunaendelea kushuhudia kila wakati. Ladies and gentlemen, nitaendelea kuwafahamisha mengi, lakini we have to wait and see if at all those who are threatening to impeach the Deputy President Rigathi Gachagua, if they are going to succeed. But if they are going to succeed, we need to expect impeachment motion ya rais kufikishwa katika Senate. If you are watching and you have not subscribed, I'm requesting you to subscribe and turn on the notification bell